Miaka si mingi iliyopita hapo nyuma, ilikuwa ni desturi ya mdogo kumwamkia kiti mkubwa wakati wanapokutana katika sehemu za mapokezi, manyumbani ama sehemu zote zile ambazo kuna mkusanyiko wa watu. Lakini siku ya leo ni bahati sana kupata mdogo yule ambaye anazingatia jambo hili na kumpa heshima yule ambaye ni mkuu, ni ajuza ama ni mzee tu katika nafasi zake. Nadra, ni wachache sana. Kizazi kipya hakitambui jambo hili. Pili, ilikuwa ni heshima kubwa sana wakati unapotembea katika barabara ukiwa wewe ni mwanafunzi na uone mwalimu wako wa shule yule pale mbele anakuja, basi ilikuwa inakupasa ama unajipata umesimama kando ya barabara ama hata uingie kichakani hadi yule mwalimu atakapopita ndipo urudi barabarani. Na hata katika ukipata nafasi ya kumwamkua, basi salamu zile utazipeana katika hali inayostahili. Vile vile utapata umepeleka mkono wako wa kulia ukauambatanisha na wa kushoto ili ukasaidiana wote kumpa mkuu wako salamu. Na salamu zile si vile zinavyofanywa saizi. Kwa hakika shikamoo ilikuwa ni ya kawaida, lakini siku za leo vijana wengine wanagota gonga, yule ni mwalimu. Tulianzia wapi kupotea hadi mwalimu na gonga, mwalimu anapigwa pambaja, unapata yule ni mtoto wa kike na yule ni mwalimu kijana barobaro, piga pambaja. Huo ndio ulimwengu wa sasa. Heshima hii ilisongezwa hadi kwa wazazi hata wa marafiki zetu ama marafiki. Wakati unapomuona mzazi wake, unajua tu umeona mzazi wako, na heshima ile ukipatia mzazi wako unaielekeza pia pale kwa mzazi wa yule nduguyo kutoka nyumba nyingine. Lakini siku ya leo mzazi yule hakwambii chochote, na hata ukimuona unampita tu kama gari bovu. Hakuna chochote cha kuzingatia, hakuna lolote linalokugusa. Huo si mwelekeo mpya, kwa sababu mzazi ni mzazi, awe ni yule aliyekuzaa ama ni yule mwingine ambaye ni mzazi wa rafikio, ni mzazi kutoka katika jamii yenu ama sio anatoka katika jamii. Cha msingi ama kinachopaswa kufanya ni umpatie heshima unapokutana naye, mpatie shikamoo. Na mimi nakuomba nipatie like, bonyeza hapo chini na jiandikishe kama bado, tusonge mbele. Basi katika jamii ya Kiafrika ilikuwa ni mwito ama ni mwiko pia kuona mzaha haswa inapofika kwa ukwe, baba mkwe, mama mkwe, mkaza mwana. Hapo ndipo kila kitu kilikuwa kinajulikana kama msichana huyu ametosha, amekomaa, amefunzwa, anatosha kujiunga na mwenzake ili wakaanzishe familia yao. Na kipimo kikubwa kilikuwa ni vile wanavyoheshimiana na wakwe zake. Mkwe ni wa kupewa heshima, na mkwe kabla upewe heshima, hata wewe inafaa ujibebe katika hali inayostahili. Si ukwasi wa akili, si ukwasi wa pesa, bali ni ukwasi wa heshima na utamaduni. Zingatia hayo sana. Siku za sasa maadili mengi sana yamepotea, na haya hatuelekezi sana kwa wakaza mwana, hata wakwe, baba mkwe, mama mkwe. Utapata saa zingine watu hawa wametangamana pamoja katika sehemu fulani, ama mwingine amemtembelea mwingine. Unaangalia hata katika ile hali anayokaa, iwe ni kijana, unapata ndio yule kachukua kinyasa kidogo sana kakivaa, kiko juu ya magoti huko mbele, na juu kaachilia kifua wazi. Baba.
Mkwe naye kaingia, asema nasikia joto, katoa laki na mkaza mwanaye yuko pale, toa ile nguo ya juu, ukiangalia amejiacha wazi. Mama mkwe naye kasema joto limezidi, kazitoa zake, kabaki na kanga na kaifungia hapo mahali pake. Mambo gani haya tunaonyeshana? Tunaleta nini? Maadili ya kijamii katika sehemu zetu za Afrika hayakubaliani na mambo kama haya. Zingatia heshima kijana, zingatia heshima kijana wa kike, zingatia heshima kijana wa kiume, zingatia heshima baba mkwe, zingatia heshima mama mkwe, na maisha yatazidi kusonga vyema na mtazidi kupendana. Wako wale ambao wanaenda zaidi, unawapata wamebarikiwa kidogo, wako na kidimbwi cha maji, kwa ile lugha ya kule mamtoni wanaita swimming pool ya mita 10 kwa mita 10. Basi pale maajabu hutendeka, utapata baba kavaa kikostumu, kijana kavaa kikostumu, msichana kavaa kikostumu, mama naye pia vivyo hivyo, wote wakajitosa mle ndani. Unawapata wanachapa makasi, chwa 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 chwa, huyu wapita, huyu wapita huku, wanasogeleana. Saa zingine wanatoa hata mchezo wa mpira, wanaanza kurushiana. Mambo gani haya? Ni wapi tulianza kupotea? Mpenzi mtazamaji, ni wapi tulianza kupotea? Hakuna jamii haswa bara Afrika ambayo ilikuwa na mambo kama haya hapo nyuma, lakini sasa walimu wamekuja wakuwa wengi, na utapata sana wale watoto wanapokuwa ni mwalimu wa shule tumemwachia, na ikienda sana wakati wa likizo ni televisheni, yani runinga. Mwalimu wa shule atajaribu sana, kwa sababu wamefunzwa wale walimu vile wanafaa kuelekeza watoto, lakini zile runinga zetu ndani ya nyumba ziko huru, na utapata baadhi ya vipindi vingi sana vinalengwa kule sehemu za nje, na wale pia wanayo maadili yao ambayo wanayazingatia wao, lakini kwao hakuna chochote cha kustaajabisha wakati mnajipata nyote ndani ya kidimbwi mnachapa makasi mkiwa mmevaa visuruali vidogo. Hayo ndio tunayoiga sisi wakubwa, tunaiga, tunaona mambo ni sawa. Wale wadogo pia ambao wanakuwa wakati wa likizo tumewachia televisheni kama mwalimu, sote tumejipata tuko katika harakati za kutafuta pesa na tumeacha kila kitu huru kwao. Macho yanaona, masikio yanasikia, basi televisheni inakuwa mwalimu wao. Na pindi wanapokuwa wanaona mambo haya yote ni sawa. Je, unaona wewe pia ni sawa ama kuna kitu tunatakiwa kufanya? Na yote ni mimi na wewe. Tunakumbushana, tunahamasishana, tunajaribu kuyafanya yale yanayostahili, ama mimi na wewe pia tumo ndani? Basi wakati ni huu. Kama hayo ndiyo tuliokuwa tukiyafanya, tumekumbushana leo, tuachane nayo, turudi katika zile ambazo zilikuwa zinafanyika hapo nyuma, ambazo zilikuwa zinafanya hata jamii inashikana pamoja, jamii inapendana, jamii inatembea pamoja. Tujaribu sana, na mwishowe tutakuwa watu wa kuigwa, na mwigo wetu kwa wale wadogo zetu utakuwa ni wa kuwajenga. Ukiwa na heshima na uheshimu walio mbele yako, walio nyuma yako watakuheshimu bila wewe kuitisha ile heshima. Lakini ikiwa wewe unaonyesha kutokuwa na heshima, basi usilalamike walio nyuma yako watakapokuangalia na kukulipiza ama kukufanyia vivyo hivyo. Jitafutie heshima na wewe utaheshimika. Weka kando heshima na wewe utadharaulika. Cha msingi ni usilalamike. Rekebisha leo. Gonga like.
Na ukipenda sana, chapa comment. Na kama unajiona kuwa umejibahatika kujipata katika video hii na huja subscribe, jiandikishe ili toleo letu linalokuja uwe wa kwanza kupokea na ufaidike. Karibu sana na asante.